Hivi wanadhani watu an yutraku, wataachwa tu hivi hivi, an yaqulu amanna, waseme na watangaze wakidai kwamba tumeamini, wa hum la yuftanun. Allah anasema na hali ya kuwa hawapewi mitihani yoyote, jambo ambalo Allah anatuambia hili halipo, si kwamba anatuuliza swali, ni kwamba hili jambo halipo. Hii ni istifahamu ya inkari kwamba haitatokea watu kuamini, kutangaza wameamini, kusema wameamini, halafu wasipewe mitihani. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ayuha al-ikhwatu al-ahibba, ayuha al-mustami'una al-kiram, ma'ashara al-muslimin, usikum wa usi nafsi awalan bitaqwallah faqad faza al-muttaqun, liqawlihi tabaraka wa ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, nianze kwa kuwahusia na pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tutangulize jambo hili? Kwanza ilikuwa ni katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia laqad faza almuttaqun, hakika wamefaulu wenye kumcha Allah. Na hili tunalipata wapi? Ni katika kauli yake Allah katika surati Nabai alipotuambia inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu ni kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna minhum, Allah tujalie katika hao. Ndugu zangu katika imani, leo tutazungumzia katika kukumbushana, na wala si jambo jipya, juu ya al-ibtila, mitihani. Mitihani ni jambo ambalo tunalo ndugu zangu katika maisha haya ya duniani. Maadamu upo hai, huwezi kuepukana na mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala ni katika utaratibu aliouweka, sunnatallahi fil ladhina khalau min qabl, ni utaratibu wa Allah, mwenendo wa Allah kwa wale aliowaweka kabla yetu. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, wala hutopata utaratibu na mwenendo wa Allah kuukuta una mabadiliko. Kwa ni jambo endelevu na lipo katika maisha yetu ya kila siku. Muhimu zaidi ni mtu kujikita katika subira juu ya yale ambayo yanayompata miongoni mwa mitihani mbalimbali. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati Al-Mulk, akituambia kwa kuanza kujitukuza akisema tabarakalladhi biyadihi al-mulk, ametukuka yule ambaye katika mkono wake kuna ufalme, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ni muweza juu ya kila kitu. Ni Allah huyo anajisifu nafsi yake mwenyewe. Akaendelea subhana Akasema alladhi khalaqa almauta walhayata, Allah ambaye ameumba uhai, ameumba umauti na uhai, liyabluwakum, lengo ili kukupeni mtihani. Ayyukum ahsanu amala, ni nani atakayefanya matendo mazuri zaidi. Lengo la mitihani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili kukujaribuni ni nani atakayefanya matendo mazuri zaidi. Kwa hiyo yeye ndio kaumba umauti na uhai, vitu ambavyo tunavyo katika maisha yetu. Hivi sasa tupo katika hali ya uhai. Aweza muda si mrefu yoyote katika sisi akaondoka katika uhai, imma mimi au wewe. Kullu nafsin dha'iqatul maut, huo ni mlango ambao haukwepi yoyote. Allah anasema kila nafsi itaonja umauti. Sasa katika uhai kuna mitihani mbalimbali. Katika umauti, kufa mmoja wetu au baadhi yetu au kundi la watu, pia kuna mtihani hapo. Allah anataka kuwatahini, kuwapa jaribio waja wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna anayoijua. Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na ametufundisha na sisi pia tuwe wenye kuomba, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi an-nar wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wa mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Ni dua ambayo ni maathur na maarufu, tunaisoma mara nyingi na hasa katika tashahud. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya isti'adha, anamuomba Allah kujikinga, amkinge na mambo manne: adhabu ya moto wa Jahannam, adhabu ya kaburini, fitna za uhai na umauti. Kuna fitna nyingi katika hali ya uhai, kuna fitna nyingi katika wakati wa umauti. Allah nikinge kutokana na fitna hizo, mitihani hiyo na fitna za Masihi Dajjal. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa kuwa imara. Mitihani ni kitu kipo na kila mmoja kwa kiasi chake, kwa kiwango chake. Mitume alayhimus salam pia walikuwa na mitihani mizito, kila mmoja kulingana na upeo wake ambao Allah ameuona. Sisi watu wa kawaida itakuwaje? Katika surati Al-Ankabut Allah subhanahu wa ta'ala pia ametangaza mitihani pale mwanzoni tu mwa sura akisema Alif Lam Mim. Allah ndio anayejua makusudio ya herufi hizi tatu, lakini baada ya hapo aya iliyofuata akasema ahasiba nnasu, hivi wanadhani watu, an yutraku, wataachwa tu hivi hivi, an yaqulu amanna, waseme na watangaze wakidai kwamba tumeamini, wa hum la yuftanun. Allah anasema na hali ya kuwa hawapewi mitihani yoyote, jambo ambalo Allah anatuambia hili halipo, si kwamba anatuuliza swali, ni kwamba hili jambo halipo. Hii ni istifahamu ya inkari kwamba haitatokea watu kuamini, kutangaza wameamini, kusema wameamini, halafu wasipewe mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala akasema walaqad fatanna alladhina min qablihim, niliwapa mitihani waliokuwa kabla yao, min umami sabiqa, miongoni mwa nyumati mbalimbali waliopita kabla yetu ummati Muhammad. Allah ibtalahum, aliwapa mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah akawadhihirisha wale ambao ni wakweli, wala ya'lamanna alkadhibin, anasema na nikawa akawadhihirisha wale ambao ni waongo. Kwa hiyo kupitia ibtila inakuwa ni chekeche la kuwachuja nani ambao ni as-sadiqun na kina nani ambao ni wale ambao ni waongo. Allah subhanahu wa ta'ala anajua undani wa kila kitu. Yeye ni alimun bidhati sudur, ni mjuzi zaidi wa vilivyo katika vifua.
Lakini anachokitaka ni kudhihirisha kwamba huyu ndiye na huyu siye. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mitihani ipo katika maisha yetu ya kila siku na kwa namna tofauti tofauti. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akaizungumza mitihani katika sura ya mchanganuo, katika surati al-Baqara aya 155 akasema Subhanahu wa Ta'ala, wala nabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus wath-thamarat wabashshiri as-sabirin. Allah tabaraka wa taala anasema nitakupeni mitihani, nitakujaribuni kukupeni mitihani, nitawatahini. Anatangaza hivyo Allah mapema, sisi hatuja kuwepo duniani. Hii aya ipo ikiwa hai, sisi hatujawa na uhai na tumeikuta, tutaondoka, watakuja wengine wataikuta. Allah anatangaza kwamba tokea karne na karne nitakupeni mitihani kwa chochote kinachopelekea hofu na njaa na upungufu unaotokana na mali mbalimbali na upungufu wa nafsi. Wanachuoni wakasema bimauti al-aqarib, kwa kufa watu wa karibu, watu wanaokugusa, watu wa karibu yako, watu muhimu zaidi kwako wewe. Wathamarati, na upungufu wa matunda na mazao kwa wale wenye kumiliki shughuli za kilimo. Anaweza akalima asipate kitu wakati jirani yake amevuna mavuno makubwa sana. Hii ni ibtila wal imtihan. Tusiende kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya. Tusiwe na suu dhanni, dhana mbaya kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, sema tu qadara Allahu wa ma shaa faala, Allah amekadiria na aliyoyataka amefanya yawe. Lakini katika aya hii 155 Allah akatufundisha pia ya kusema inda al-ibtila, wakati wa mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wabashiri sabirin, wape habari njema wenye kusubiri. Kina nani wenye kusubiri na kusubiri kwa staili gani? Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao wanapopatwa na misiba, majanga mbalimbali, mitihani mbalimbali, qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Huwa wanaleta kauli ya istirja kwa kusema sisi, hakika sisi ni wake Allah na hakika kwake tutarejea. Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumza vizuri watu wa namna hii, anasema ulaika alaihim salawatun min rabbihim, hawa ndio wana msamaha kutokao kwa Mola wao, wa rahma, na ndio wenye rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ulaika humul muflihun, na hawa ndio wenye kufaulu. Ndugu zangu katika imani, wangapi wakitetereka kidogo kiafya basi wanakwenda mbio katika kufanya yasiyofaa, katika kufanya dhambi kubwa ambayo ni shirkul akbar. Wangapi wakiumba katika uchumi kidogo tu au wakiumba sana, basi wanafanya mengi ambayo yasiyofaa. Wangapi wakifikiwa na misiba mfululizo, mtu anachanganyikiwa na kufanya yasiyofaa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine hutaka sisi kutuweka sawa, kwamba kwa yale tunayoyafanya na mengineyo, Allah analeta ibtila, analeta mtihani ili watu wakae sawa, kwamba mwenye dunia yake anatukumbusha inna alaina iyabahum wa inna alaina hisabahum. Allah anasema hakika marejeo yao ni kwangu mimi Allah, na hesabu za matendo yao zipo juu yangu mimi. Sisi tumewekwa tu hapa ndugu zangu kwa malengo ya msingi ambayo si mengine ni kumwabudu Allah.
Kama alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu ila waweze kuniabudu. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala, kuna baadhi ya mitihani ni ya kututaka sisi tukae sawa, kwamba tunavyokwenda sivyo ndivyo. Sasa analeta kitu ambacho kinachokuwa ni tadhkira, na kutokana na hayo tunapata itibar wa tadhakkur, tunapata mazingatio na kukumbuka kwamba mwenye dunia yupo na sisi tunavyokwenda sivyo. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Allah anasema na yanayowasibu katika misiba mbalimbali ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu. Wa yafu an kathir, na bado Allah anasema anasamehe mengi. Allah mwingi wa rehma anatusamehe kwa mengi, lakini kama angetaka kusingekuwepo yoyote katika ardhi hii kwa mengi ambayo watu wanamkosea Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu, mitihani wakati mwingine huja katika kutukumbusha. Allah anataka kutukumbusha kwamba kuna mambo yamekithiri ambayo siyo ndio. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anazungumzia kaumu mbalimbali huko nyuma, watu wa Nuhu, akawazungumza watu wa Ad, watu wa Thamud, akawazungumza pia watu kipindi cha Mtume Musa alivyopambana na Firaun katika surati Ankabut, akiwa anaelezea hayo anasema fakullan akhadhna bidhambi, wote hao kila umma tumewaangamiza kwa dhambi zao. Faminhum man arsalna alaihim hasiba wa minhum man khasafna bihim al-ardha wa minhum man aghraqna. Allah subhanahu wa ta'ala anataja waliotangulia na alivyowaondoa kila kaumu kwa staili yake. Miongoni mwa hao Allah anasema kuna ambao niliowapelekea upepo mkali wa kimbunga, ikawa ndiyo sababu ya kuangamia kwao. Miongoni mwa hao man akhadhathu saiha, kuna ambao walichukuliwa na ukelele mkali sana, ikawa ndiyo sababu ya kufa kwao. Wa minhum man khasafna bihimul ardha, na miongoni mwa hao kuna ambao tuliwadidimizia ardhi. Wa minhum man aghraqna, na miongoni mwa hao kuna ambao niliowazamisha kwa kuwapelekea mafuriko. Wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, na hakuwa Allah amewadhulumu wao chochote, lakini wao ndio waliodhulumu nafsi zao. Allah subhanahu wa ta'ala akituambia haya ni kwamba na nyinyi kaeni vizuri, lolote laweza likatokea, chochote kinaweza kikatokea. Ndugu zangu, tukiwa tunazungumza haya, kuna ndugu zetu wapo katika mazingira mazito, tunaona katika vyombo vya habari, bali wengine mpaka sasa wamefunikwa na tope ambalo ukiingia wewe unazama mzima mzima usionekane. Wengine mpaka leo maiti zao zinafukuliwa. Ni Allah subhanahu wa ta'ala kataka yawe hayo, na yote hayo ni mitihani kwetu sisi tupate mazingatio, kwamba Allah anasema, anatuonyesha ninaweza. Mvua zanyesha kila siku, kuna zingine kubwa zaidi. Haikutokea mlima kuweza kusambaratishwa na maji ukajenga sura ya matope na kufunika watu katika jamii na majumba yao, lakini limetokea ni kipindi hata wiki haijamalizika. Haya yote Allah anaonyesha uwepo wake, ukubwa wake, uwezo wake, na kwamba laweza likatokea ili wakati wowote. Leo tupo katika karne ya sayansi na teknolojia, lakini hakuna watu watabiri wa hali ya hewa waliozungumza habari ile. Tungeona taratibu zikafanywa na tahadhari kubwa zikafanywa, watu wakahamishwa, au njia zozote zikafanywa kubwa zilizo katika mikono na uwezo wa kibinadamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala Hakuna aliyejua hilo, na elimu nyingi ambazo wanazo watu na vyombo mbalimbali, lakini kuna mambo Allah anawafunika watu na akili zao. Wama utitum min ilmin illa qalil, hamkupewa nyie katika elimu isipokuwa kidogo sana. Allah akitaka kufanya jambo lake hakuna wa kumziwia. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakika Allah amri yake akitaka jambo lolote husema tu kuwa na likawa. Kwa hiyo sisi wanadamu ni viumbe dhaifu sana, na tunatakiwa turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tauba, kufanya haya na yale, kujiweka mbali na yasiyofaa, ili ipatikane salama kwetu sisi duniani na kesho akhera. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahil qail tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المتصف بكل كمال والمنزه عن كل نقص، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد لله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الجزاء والحساب. أما بعد، أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, nichukue tena fursa hii kwa mara nyingine kwa kuwahusia na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati al-Baqara, am hasibtum an tadkhulu aljanna, hivi mnadhani mtaingia peponi tu hivi hivi? Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na bado hayajawafika yale yaliyowafika waliokuwa kabla yenu katika nyumati mbalimbali zilizotangulia. Masatuhumul ba'sa wadh-dharraa wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, mnadhani mtaingia peponi tu hivi hivi bila ya kujaribiwa, bila ya kupewa mitihani? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hilo halipo, lazima mitihani fi kulli zamani wa fi kulli makan, kila zama na kila sehemu lazima watu wapewe mitihani, wawe katika namna yoyote, wawe ni watu wenye uwezo sana kielimu, wawe ni watu wenye uwezo sana kidunia katika vipato, wawe ni watu wenye vyeo, wawe ni watu wa rika aina yoyote. Mitihani ni kitu ambacho la budda min, lazima. Hivi mnadhani mtaingia peponi tu hivi hivi, na ilhali hayajawafika yale yaliyowafika waliokuwa kabla yenu? Allah akataja, anasema masatuhumul ba'sa wadh-dharra'u wazulzilu, yaliwafika matatizo mbalimbali ya njaa, yaliwafika matatizo mbalimbali ya maradhi, vita, wazulzilu, na wakatingishwa wakapata misukosuko mikubwa. Hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu, mpaka akafikia mtume kusema pamoja na wale walioamini pamoja naye, wakafika kusema mata nasrullah, Lini itatufikia sisi nusura ya Allah, msaada wa Allah? Allah anajibu anasema, ala inna nasra Allahi la karibu, hakika nusura ya Allah ipo karibu zaidi. Allah tumuombe ndugu zangu katika imani atunusuru na majanga mbalimbali, lakini kikubwa zaidi ni sisi wenyewe kuwa ni wenye kufanya yaliyo mema na kukatazana yale yaliyo maovu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu fabisa ma kanu yaf'alun. Mitihani mingine inakuja ndugu zangu kutokana na sisi wenyewe, kama alivyosema Allah katika aya nimeitanguliza, fabima kasabat aidikum, ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu. Allah anasema wamelaaniwa wale waliokufuru katika Bani Israil kupitia ulimi wa Mtume Daudi na Isa ibn Maryam. Dhalika bima asau, hayo ya kulaaniwa ni kwa sababu ya walioasi kumwasi Allah. Wakanu ya'tadun, na wakawa na chupa mipaka katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani katika maovu wanayoyafanya. Na hili ndugu zangu, kiliangalia tunalo maisha yetu leo, watu hawakatazani maovu. Fabisa ma kanu yafalun, ubaya ulioje wa hayo waliokuwa wakiyafanya. Ndugu zangu, maasi hivi sasa yamekuwa mengi, bali wengine wanatangaza dhahir shahir maasi, mtu anatangaza kabisa masala ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna anayeshughulika na huyu mwenye kutangaza, mwenye kudhihirisha maasi. Hatari ya ushoga imekuja leo ndugu zangu, kila mmoja anaona ni katika mambo mema. Tokea moja katika mipira, mimi si mtu wa mipira, lakini walioshuhudia wanasema katika uwanja wa Taifa zile shaair za wale mashoga zilikuwa wazi wazi nyingi mno, alama za ushoga ambapo ni rangi zile za upinde wa mvua zilikuwa zimedhihiri mno kila sehemu. Hili tunafundishwa nini ndugu zangu? Mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaondoa watu katika ardhi yake, akaitaharisha ardhi yake. Watu wa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala Lut, faja'alahum 'aliyaha safilaha, Allah alivyowaondoa hawa aliugeuza ule mji wao, ardhi yao, juu kukawa na chini na chini kukawa ni juu. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, na adhabu kali ikafuatia juu yao ya kunyeshelezewa mvua ya mawe. Ndugu zangu katika imani, leo bado watu wanayashabikia mambo haya, bado yanaonekana ni mambo ya kawaida. Na hivi tunavyozungumza ndugu zangu, wapo baadhi yetu hata hapa msikitini wanaojua vijana wao ambao ni mashoga au wanafanya mambo ya kishoga. Wewe unafikiri kijana ukimwona amenyoa kiduku alafu amevaa na vipuri katika masikio yake, unafikiri huyu anaelekea ni wapi huyu? Huyu imma tayari au ndiko anakoelekea katika balaa hilo la ushoga. Hili ni tangazo, ana advertise ushoga huyu. Au kijana wa kiume amesuka nywele zake kama binti, unafikiri anaashiria nini huyu? Mambo mengine unaiga tu, lakini unajua maana yake na msingi wake unatoka wapi. Haya ni vijana wetu, wala hakuna mtu anayeshughulika. Bali inawezekana ni kijana anashinda maskani, lakini anakula ugali ambao wewe ndio jasho linakutoka kuutafuta. Ndugu zangu katika imani, wameangamia wakalaaniwa waliopita kabla yetu kwa taratibu kama hizo. Kwa nini Allah anasema kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, vile vile katika kupanua uwanja wa amru bil ma'rufi Wanahyu anil munkar ni hadithi ambayo amepokea Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalu alqa'im fi hududillahi walwaqi' fiha kamathali qaumi istashamu ala safina fasara ba'dhuhum a'laha wa ba'dhuhum fi asfaliha wa kana alladhina fi asfaliha idha istaqu min alma'i marru ila man fawqihim law kharaqna qalu law kharaqna fi nasibina hadha lam nu'dhi man fawqana law tarakuhum wama aradu halaku wa halaku jami'an walau akhadhu ala aydihim najau wa najau jami'an. Maneno muhimu sana haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwa mifano, labda uwe huna akili kabisa ndio hutamuelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuzungumza watu wema hapa duniani na watu waovu. Anasema ni mfano wa makundi mawili waliotaka kusafiri na chombo cha usafiri wa majini, chombo ambacho kina sehemu ya watu kukaa juu na wengine chini, mfano wa meli zetu hizi za kisasa. Ikastahiki lazima wapige kura ili kundi gani liwe chini na kundi gani liwe juu. Baada ya kura, kura ikaleta maelezo na ubainifu kwamba kundi hili liwe juu, hili liwe chini. Safari ikiwa inaendelea, tabu waliokuwa wanaipata hawa wa chini wanapohitajia maji lazima wapande kwa hawa wenzao walio juu. Marru ila man fawqihim, lazima waende kwa hawa walio juu yao, kwa sababu ya shida ya safari, na safari ni ndefu. Wakaanza mpango wa kushauriana hawa wa chini, kulikoni, kwa nini tusitoboe sisi hapa chini tukapata maji na tukaepukana na adha ya kuwaudhi wenzetu walio juu? Panda teremka kila wakati. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anahitimisha mafunzo yake akisema, lau akhadhu ala aidihim najau wa najau jami'an, lau kama hawa wa juu watawaziwia hawa wa chini isifanye kazi mikono yao hiyo kutoboa ili jahazi ya safina, wataokoka wote, watasalimika waendako, watafika salama salmi. Lau kama watawaachia, lau tarakuhum wama aradu, kama watawaachia wafanye wanavyotaka, basi hili balaa sio la watu wa chini tu peke yao. Mtume anasema halaku wa halaku jamian, wataangamia hawa wa chini na wa juu wote kwa pamoja. Ndio sisi tulio hapa duniani, wafanyao mema na wafanyao maovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya mfano, ameleta mfano ni sawa na watu waliokuwa katika chombo kama hicho cha majini, alafu kuna watu wanatoboa. Usichekelee kwamba hao shauri yao hao matahira hawa watakufa hawa, na wewe upo wapi? Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano. Kwa hiyo likija balaa, ndugu zangu, kwa hawa waovu, halitokubakisha wewe mwema. Hisabuhum ala Allah subhanahu wa ta'ala, mahesabu ya siku ya Kiyama yatakuwa mbele ya Allah. Ya mema alifanya mema, huyu alifanya maovu, lakini mabalaa, mitihani mbalimbali hapa duniani ikija, Allah hachagui. Kuna watoto wadogo wanakosa gani? Ili lililowapata ndugu zetu kule Manyara, kuna watoto wadogo wachanga wanakosa gani? Maiti ya vitoto vichanga wanakosa gani? Kuna wema pia wamekufa katika hiyo idadi, kuna wema pia ambao ni idadi mpaka sasa inakimbilia 100 na haya ni mahesabu kwa mtazamo wa takwimu ya kila mmoja aliyepatikana. Bado kuna wengi yapatikana, kuna wengine wema kabisa, khamsa salawat, watu wa kheri. Kwa ndugu zangu, haya ni katika mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia. Kwa kumalizia, ndugu zangu, pia ni lazima sisi Waislamu ikitokea mtihani wowote tusimame katika sharia, tusiumbe. Ndugu zangu, kuna watu akifa hata Mkristo naye anaenda kwenye mazishi, yani anashiriki mwanzo mwisho bila kuficha. Ndugu zangu, kuna msiba umetokea mtaani hapa, Waislamu wameonekana, wengine wamebeba msalaba. Sasa Islamu, wewe unaenda kwenye mazishi ya hawa jamaa. Sisi na wao hatushirikiani katika hayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kafiwa na ammi yake Abu Talib, ambaye aliyemlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana yuhibbuhu akthar min hubbihi li auladihi, alikuwa akimpenda Mtume kuliko anavyowapenda wanaye aliyowazaa. Lakini umepata wapi wewe kwamba katika mazishi yake Mtume alikwenda akashiriki? Wamekufa wengi na Abu Lahab wa ghairuhum. Haturuhusiwi sisi ndugu zangu. Haya ni mambo madogo madogo ya kawaida tu, na haya nayo hatuyajui au tunaona ya kawaida kwamba hakuna neno. Hili ni tatizo. Hata awe ni nani, ni baba yako, nani wako, uruhusiwi wewe. Sisi na wao kushirikiana kwenye mambo ya ibadati haturuhusiwi, labda mambo ya muamalati, si mambo ya ibada. Ndugu zangu, mazishi ni ibada, tufahamu hilo ndugu zangu, mazishi ni ibada. Lakum dinukum waliya dini. Haya akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie, walimtaka musharaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kataka ushirikiano wa kuabudu mwaka huu wa muabudu Allah wale na hawa Waislamu. Mwaka ukipinduka Waislamu waungane na wale kuabudu yale wanayoabudu makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala alikataa kitu kama hicho, ndio ikawa sababu ya kushuka Suratul Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun, sema waambie enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu mnavyoviabudu na nyinyi hamuabudu ninayemwabudu. Hivyo hivyo aya mpaka ya mwisho Allah anasema lakum dinukum waliya dini, waambie Muhammad, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Masala ya dini hatuhusiani sisi na wasiokuwa na dini hii. Waislamu tupo wapi? Umetokea mtihani unakwenda, una nini wewe Muislamu? Kule makaburi ya Mzingani kule, subhanallah, utaona na kanzu kabisa na mabaibui, watu wanaenda kuzika. Aliyekufa ni mtu mbele ametangulizwa na msalaba, alafu na wakina mama na mabaibui na wakina baba na makanzu, na wenyewe wapo nyuma wanaenda kuzika. Subhanallah, sisi akifa mtu yoyote katika sisi, hakuna sharia wanawake kwenda kuzika makaburini, hakuna hiyo. Sasa ikiwa Muislamu kafa na mwanamke haruhusiwi kufika makaburini kwenye maziko, vipi kafa Mkristo, wewe Muislamu mwanadada, na wewe unakwenda makaburini? Ni mfanyakazi mwenzangu, ni jirani yangu, tulisoma wote na kadha wa kadha. Na wewe Muislamu naye mwanaume pia unafuata nini pale? Kwa hiyo haya nayo ni katika ibtila, ni mitihani. Allah amekutahini wewe na umefeli katika hilo. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuangalie maswahaba radhiallahu anhum, tunajifunza dini kupitia hawa. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, kama wataamini watu mfano wa mlivyoamini nyinyi, basi watakuwa wameongoka. Walivyoamini kina nani? Masahaba radhiallahu anhum. Walivyoamini kina nani? Wanafunzi wa masahaba tabi'in. Walioamini wakina nani? Wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, ambao hawa waliishi katika karne tatu bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiashiria hilo, karne iliyokuwa bora ni yangu mimi, kisha ya wale wanaofuata na kisha ya wale wanaofuata. Sisi tuna dini zaidi na imani zaidi na mapenzi zaidi kuliko hao. Sasa walikuwepo wakina Abubakar radhiallahu anhu, wana ndugu zao sio Waislamu, washirikina, makafiri. Wakina Omar hivyo hivyo, kina Uthman, kina Ali wa ghairuhum, miongoni mwa maswahaba walikuwa wana ndugu zao, jamaa zao, majirani zao, wafanya biashara wenzao, lakini walielewa Uislamu na mipaka yake ipi. Sisi tunafeli kwa lipi ndugu zangu? Wanakupa nini hao?
Ukaenda pale na wewe unasikiliza kwaya anakufurishwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anatukanwa na wewe umekaa pale kutwa nzima. Na wao tunafahamu mazishi yao ni wiki wiki, maiti bado ipo, bado haijazikwa. Wewe unafuata nini? Wewe ndugu zangu, haya nayo ni katika matatizo. Hatukai darasani tukayajua hata mambo madogo madogo kama haya mpaka leo. Ni mambo ya aibu. Unaswali kitu gani Muislamu? Hujui hata mipaka baina ya wewe na wasiokuwa Waislamu. Hatukukatazwa kufanya nao miamala. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah hajatukataza kila kitu, kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu, fanya nao biashara. Haiwi kwamba huyu ni Mkristo wewe ndio mdhulumu, hairuhusiwi. Lazima haki si yako, mpe haki yake, ndivyo ilivyo. Lakini kuna mambo lakum dinukum waliyadin, fika mahala hapo. Umenialika ndugu jirani yangu Bwana Christopher kwa jambo hilo la kipaimara au hilo la Christmas au una harusi au, lakini samahani, kwa mujibu wa imani yangu siruhusiwi. Samahani, tupo pamoja kwa mengine. Amekuelewa hakukuelewa, ndio salama yako wewe. Taka kutafuta radhi za watu. Sisi hatukuja hapa kutafuta radhi za watu, tupo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena afadhali hapa mjini kuna watu wana mchanganyiko na ukaribu mkubwa na hawa jamaa wa mlengo wa kushoto. Ndugu zangu, haya ni mengi ya kuzungumzwa katika kadhia hii, lakini kwa mukhtasar ni kwamba Allah anatupa mitihani mbalimbali, na katika hii mitihani tunatakiwa ndani yake kuwe na i'tibar wa tadhakur, tuwe na mazingatio, tuwe makini, tuwe na jicho pevu katika kuyaangalia haya. Namuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote katika wale wasikiao maneno na kufuata uzuri wake. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Rabbana la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa faradta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala asiran illa yasarta wala hajatan min hawaiji ad-dunya wal akhirah illa qadaytahu wa yassartahu ya rabbal alamin. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.